Hapa.
Eh, ndo hapa hapa najua jamani. Ah!
Ah, shuka.
We nao una mwendo mkali. Yaani kama vile ulikuwa umepakia gunia. Ulikuwa umeona kama vile umepakia henga vile. Unanipeleka mimi naye nilikuwa nina roho, yaani nilikuwa nimeshikilia roho, nilikuwa naona bora tufike. Wewe uogopi?
Wewe alete hela yangu bana, usiniongeleshe maneno hayo.
Eh? Hela nakupa, hela yako kitu gani? Watu tuna hela mpaka tunaugua. Tuna hela mpaka hatuna sehemu za kuziweka. Wewe uogopi?
Najishaua mwenyewe.
Bwanangu anakuja hapa ana hela hatari. Mpenzi la Azizi, uko wapi? Ah, ndo unatokeza. Hey, jamani wewe ni mzuri. Bonge la handsome boy jamani, umeokota. Umeona mpenzi wangu? Yaani wa kuhusu hela yako unapewa. Kwanza uliniambia shilingi ngapi? Uliniambia shilingi ngapi?
5,000.
Umeanza kuongeza. Kwa tumeongea 4,500.
Abedi,
La Azizi.
nakuona umekuja eh?
Eh, nimekuja.
Ah, una dereva.
Eh, mbona mzee?
Dereva, habari yako?
Ah, mambo.
Mbona mzee?
Ah, poa. Eh, shwari.
Mnipe na yangu bana.
Eh, lakini
Ah, umefanya vizuri sana kumleta mpenzi wangu.
ndio. Ndio mimi hapa Biba Uozo tuliongea kwenye simu ile ya shoga yangu. Bwana wangu nimekutana na Facebook. Lazizi una unyama.
Hey! Yaani nina unyama wote mi mnyamwezi.
Ngoja nikae naye karibu. Jamani, una kajoto joto kwa mbali.
Yaani niko vizuri. Nanukia nukia.
Ndo kwanza umeanza kuota vindevu.
Na bwana mi kijana
Kijana kabisa, una miaka mingapi?
27.
27. Hey, jamani, una mawani moja moja alipo moja alipo kishalobalo zaidi.
Oya, mbona mnaongea sana? Nipe nauli niondoke.
Wewe lako unapewa, wewe muone mpenzi wangu. Haya la Azizi.
Eh.
Ndio kama hivyo mzingatie.
Ah, nimzingatie.
Mzingatie. Nauli kasema 15,000.
15,000.
15,000 nipe mimi nimpe yeye. Ne, wewe wangapi?
Ah. Sasa sikiliza nikwambia ndugu yangu. Sasa kwa sasa hivi hela sina kwanza. Ila nategemea kwamba nikitumiwa tu
Ah, wewe.
Baby subiri kwanza.
nakupa muhama.
Ah, baby subiri kwanza.
Unasemaje?
Nikitumiwa tu nakupa muhama.
Ah,
Mimi sina longolongo.
Akitumiwa
sifanyi kazi hiyo.
Eh?
atakupa mpenzi wangu, kumbe hela huna.
Sifanyi kazi hiyo.
Akitumiwa atakupa.
Sifanyi kazi hiyo.
Wewe si tulipanga kabisa ukifika hapo utanipa nauli kati tulivyoongea kwenye simu Facebook, kwenye simu ya shoga yangu.
Ah, vipi? Mimi bwana siongea. Eh?
Wewe si ulisema ukifika hapo utatoa nauli kati tulivyoongea kwenye simu ya shoga yangu Facebook, ndio mimi Habiba Uozo.
Mimi nauli kwanza mpaka nitumie na mama yangu au dada yangu anitumie.
Ah. Ah, nipe nauli niondoke.
Eh?
Sasa mdai huyo huyo.
Nipe nauli niondoke.
Angalia sasa.
Bora wanaume vita
Sasa
Nitachukua hii simu sasa.
wanaume.
Mimi nachukua simu.
ya
Mchuchukuli hata simu.
Acha ujinga.
jamani.
Mimi siwezi kukuelewa wewe. Unaniambiaje una hela wakati
Yaani ukaka na huruma kaniacha
Sasa
wewe vipi wewe?
mimi,
una
Acha mambo yako ajabu wewe.
kamfuata mwanaume mwenzie.
Na wewe dada wewe.
Eh?
Wewe kwa nini umeniambia bwana wako ana hela afu ana hela?
Wewe mwenyewe si umeona ushuzi huu?
Acha ujinga na wewe simu mwenyewe yote wapi simu hizi zote?
Sasa jamani na simu yangu pia amechukua.
Utazipata huko unapoenda. Kama utapajua.
Sasa jamani wewe mimi si unanijua mtaani kwetu jamani Habiba Uozo, mimi hata mimi nachukulia simu yangu.
sasa hebu
Mtaani kwenu wapi?
sikiliza sasa. Hebu sikiliza bwana. Unajua mimi sikiliza sasa.
Naomba simu yangu bwana, chukua cha kwangu basi hata.
Mama yangu diwani.
Tulieni.
Sikiliza mama yangu diwani. Sasa
Wewe mamako diwani nini mshenzi nini wewe?
Tulieni hapo.
Hapo mimi nikajua naenda kukutana na mtu wa maana. Yaani hivyo akili zangu Habiba Uozo unazijua vizuri wewe. Yaani kumbe umenileta hapa, umenileta kwenye matatizo. Mimi najua nimekuja kukutana na bwana maana, unasema umetoka Ulaya, kumbe mwendawazimu mmoja mshenzi mwili mzima.
Sikiliza. Sikiliza. Sio unajua mimi unyama nina unyama, nina unyamwezi.
Wewe uogopi? Hebu turudi hapa. Unyama peleka kwenu.
Sasa
Yaani yule ale mshenzi wewe. Yaani nakufilisi wote na yule mimi tulipanga. Wewe ulikuwa mpango.
kumbe.
Akizingua wewe chukua simu yangu. Rudi kwenu uchi. Mwenda azimu mmoja wewe. Arudi kwenu. Toka. Mbuzi wewe. Yaani na ushukuru tu leo sijakuchezea tu ngoma zangu za Kirugai. Na ungenikuta nishafanya vitu vyangu nishakula mtungi. Ungeniona Biba Uozo mimi ndo nani? Mwenda azimu mmoja wewe.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.